Ehe, mtoto mzuri. Mpaka sasa mamako hajapita? Da. Sasa muda unazidi kwenda. Naona giza linaingia muda si mrefu. Itakuwaje? Na siku nzima umeshinda hapa na mimi.
Kama giza linaingia, mimi nitalala hapa hapa. Furaha yangu ni kukaa karibu na wewe.
Mtoto mzuri. Ndiyo furaha yako kaa na mimi. Lakini je, furaha yako sitapotea? Maana utakuwa unasikia njaa sana. Kwa sababu mimi mwenyewe nasikia njaa unajua. Vipi kuhusu wewe?
Aka, mimi sisikii njaa.
Mbona ananishangaza sana. Muda wote alokaa hapa asisikie njaa. Nahisi atakuwa ananiogopa tu. Hebu ngoja. Mimi najua unanitania tu. Lakini wewe unasikia njaa. Sasa cha kufanya, twende ndani, nitaenda kukuchukulia chips, sawa? Ah, twende ndani.
We. Aingie wapi? Yaani umenifukuza niende kwetu ili ulete watoto wako hapa, si ndio? Mwisho wa siku anze kuleta na wanawake zako.
Kwani unatafuta nini wewe mwanamke? Nimekwambia nenda nyumbani kwenu, nikikuhitaji nitakurudisha hapa. Kilichokuleta hapa ni nini? Unaweza kuniambia?
Kaka ametoka hapa. Amekuja nyumbani ananiambia amekutana na mtoto nyumbani kwako. Unaweza kuniambia mtoto ni wa nani? Na unaweza kuniambia mtoto ni nani?
Wewe, huyu mtoto anakuhusu nini? Sasa naanza kuona unafuatilia maisha yangu mwanamke. Yaani siku mbili tumekufukuza hapa unaanza kurudi hapa. Kunapoelekea utakuja hapa utamkuta mke mwenzio humu ndani ndio utakapofurahi. Si unataka hivyo?
Lakini mume wangu, tuongee tu yaishe.
Tuongee mara ngapi? Mimi na wewe tushaongea. Nimekwambia nitakuita nikuhitaji. Sijakuhitaji basi usije. Na nisikilize vizuri. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Ondoka hapa.
Oh. Unanigombeza mbele ya huyu mtoto, si ndio? Yaani mimi mwenye nyumba siruhusiwi kuingia ndani. Ila huyu mtoto anaruhusiwa kuingia ndani, si ndio? Watamani sana huyu kuliko mimi mkeo. Sikia, utaona.
Wewe, hebu ondoka hapa na usirudi tena. Puuzi kabisa. Mtoto mzuri. Usimsikilize, sawa? Ah, twende.
Mume wangu amebadilika sana. Yaani ngombeza mbele ya mtoto. Alafu mbona unaonyesha kumjali sana? Yule mtoto ni nani? Mara ingie naye ndani, amkumbatie. Sio bure. Hapa kuna kitu kinaendelea. Lazima nifuatilie, nitajua tu kweli. Hey. Bora hata Shem tumeonana hapa, maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kuna nini tena shemeji yangu?
Shem, samahani kwanza. Hivi katika hizi siku mbili hujakutana na YDon kweli?
Hivi nyinyi viumbe mimi niongee nini mpate kunielewa? Nishakataa kuhusu hiyo taifa ya YDon. Sitaki mtu yote nishirikishe. Mbona mnanifosi? Nadhani sasa hivi mnavyoniona sasa hivi napendeza, mnaanza kuleta shobo. Kwa sababu Samuri sasa hivi akipita ananukia perfume, miwani kama hivi kali, mademu wachomoi. Mnataka kunishirikisha kuhusu taarifa za YDon. Sitaki, sitaki, sitaki.
Shem, mimi nakuuliza hivi nina maana yangu. Kuna jambo hapa nataka nikwambie. Kuna mtoto nimemkuta pale kwa YDon. Nimemkuta huko na mtoto kama ana miaka 8 hivi. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kufuatilia yule mtoto ni wa nani na ni nani?
Wewe mwanamke mbona huna huruma wewe? Sijawahi kuona mwanamke mkatili kama wewe. Yaani umemleta mtoto wa kwanza ule mdogo ambaye rafiki yangu ukaona itoshi. Ukaamua kumleta mtoto mwingine unasema sio miaka 8. Ha! Ay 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 ay. Hii mbona maajabu kwa huyu mwanamke?
Hapana Shem, sio hivyo. Na siku mbili siko pale nyumbani.
Ha? Haupo siku mbili pale nyumbani? Hii mbona taarifa mpya kwangu hii?
Ndio maana umewaka, una baya mtoto. Wanawake bwana akishaachwa unajifanya unapendeza, lakini uko zamani sasa ulifubaa kweli kweli shemeji yangu, yaani ulipauka. Haya, tuachane na hayo, tuje kwenye mada yetu.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu shemu. Unifanyie hivi, umfuatilie YDon, yule mtoto ni wa nani na umjue yule mtoto ni nani. Alafu mimi nitakulipa.
Ulimwenguni kuna mambo jamani. Kwa hiyo utanilipa shilingi ngapi? Maana mimi sitaki masiala bwana shemeji yangu, nadhani unalifahamu. Samundu ni dalali wa bei ghali. Hata mavazi yangu ukiangalia mpaka miwani juu hapa imegharimia kama shilingi 500,000 hivi. Sasa ukinizingua shemeji yangu kwenye swala hilo, nitakuvuruga zaidi alivyokuvuruga YDon.
We subiri, ukishamaliza tu mchongo utaona vibunda. Hata usijali shemu wangu. Lakini hakikisha hakuna mtu yote yule anayejua isipokuwa wewe tu ambaye nakwambia sasa hivi. Na wala sitaki mtu yote yule ajue.
Kuhusu kujua watu, ilo usio na wasiwasi. Samundu mimi sio mbea. Sema tu walimwengu hawanipendi. Nikiongea ukweli wananitambea. Hiyo mimi nakubaliki siku zote, kwa sababu narudia tena, hata shuleni walimu walinifelisha kwa sababu nina nyota kuchukiwa. Usiwe na wasiwasi shemeji yangu.
Haya, poa shemu.
Haya. Mtoto amewaka bwana. Yaani YDon akija kumuona sasa hivi huyu, ninavyomjua mimi YDon alivyokuwa dhaifu, namrudia. Sio kwa kupendeza hivi. Wanawake bwana akishaachika ndio mambo yao haya.
Au kweli ndo kule kuhusika kwenye matatizo yasiyo ya lazima. Ya sawa, swala la YDon ni kuto kurudi nyumbani kwake, nimeshaongea naye karudi nyumbani kwake. Ah, na mimi naye tena. Hivi mimi kweli nitaweza kuachana na wanawake kweli? Kweli jamani, naweza kukaa mbali na wanawake? Na mtaani hapa kulivyokuwa na watoto wazuri vile. Mtu anakuambia kabisa niahidi mimi utaacha habari za wanawake. Ah. Kusema kweli siwezi mimi. Mimi siwezi kabisa. Hata akija tena sasa hivi nitamwambia kabisa kama bwana, mimi swala la YDon nitaachana nalo kwa sababu nyumbani kwake asharudi. Ila mimi kuhusu wanawake bwana, hata siwezi kuachana nao, siwezi.
Wewe acha kuwaza ujinga. Wewe ni kijana mzuri sana, na ukiacha unachokifanya utakuja upate mwanamke mzuri sana.
Mtoto mpumbavu nini wewe? Wewe kwenu hamna wakubwa? Alafu nisikilize. Kuna wakati unapoona wakubwa wamekaa, usije ukaleta kwa kimdomo chako. Wewe kijana mzuri, wewe kijana mzuri unamjua. Hebu toka kwanza hapa nisikuone.
Uendelee na ubishi wako, ila zingatia ninachokwambia, na usipozingatia kitakuja siku kutokee puani.
Wewe mtoto umetumwa nini wewe? Alafu mimi sinaga muda kujibishana vitoto vya kijinga kama ngoja nichukue fimbo nikupige kwanza. Hii ndoto ina maana gani? Ndoto za mchana zijawahi kuwa njema. Au ina maana swala la majini ndio linakuwa serious kiasi hichi kwamba na mimi washaanza kunifuatafuata mpaka kwenye ndoto? Na nimekumbuka. Kwa hiyo ni kuna nini kinajiri? Maana mara mwisho tuachane mpaka sasa hivi sijamuuliza chochote. Ngoja niende kwake huko nikajua kuna nini kinaendelea kwanza. Nitakavyokuwa najua kwanza.
Bwana mkongwe.
Vipi ndugu yangu?
Fresh umewaka bwana.
Ah bwana we.
Au ndo mshangazi amekufungia na unakupa vichenji kidogo. Wewe si useme tu ukweli mkongwe. Unajua kusema kweli mshangazi mwana haiongopi. Yaani kwa jinsi alivyokufungia kwa wiki kama 2-3 hizi, mkongwe umenenepa, unatupia, unawaka. Kwanza hiyo miwani kama sio 35,000 hiyo. Mshangazi bwana unajua kugharamia ndugu zanguni. Sema bora wa mshangazi kuliko demu wako Nasra. Yaani yule Nasra bwana mkongo uko unapauka. Yaani yeye anazidi kuwa mweupe, wewe unapauka umekuwa pee. Kwanza mkongo kwa siku moja ndio ulinyoshaga mkono hivi nilivyoona mifupa imetokezea hapa. Nikasema mkongo tunamkosa.
Lakini mshangazi bwana mitano tena. Ana baya mshangazi wako bwana.
Mimi najua mwanangu Samundu uishiwagi maneno. Alafu ndo unaanzaga hivi mdogo mdogo unamchimba mtu, unamchimbua, unamchimbua, unapata details zake vizuri, unaenda kuzimwaga huko. Sasa wewe ulikuwa unaelekea wapi kwani?
Mimi bwana hapa nilipigwa simu na ndugu yangu Kanista hapa nikampangisha chumba. Lakini kamenizingua. Yeye aliniambia nataka chumba cha 40,000. Nafika kule ananiambia na 30,000. Wewe unamuelewa mtu kama huyo kweli?
Basi poa. Mimi nilikuwa naelekea hapo kijiweni nikaone washikaji japo ni wasabai, maana unajua muda mrefu sionana nao.
Nini? Wataka kwenda kijiweni? Labda ukaona na wanaopita. Kijiwe sasa hivi mkongo kimelaaniwa. Kimekuwa kama Sodoma na Gomora. Hakina haya kile kijiwe sasa hivi.
Samundu. Yaani kuna vitu unanichanganya. Unaniambia kijiwe kimekuwa kama Sodoma na Gomora, kijiwe sio kimefanyaje fanyaje, watu hawaelewi. Hebu niambie vizuri kuna kitu gani kinaendelea kijiweni?
Kwa kusema kweli story inasikitisha mkongwe. Tunaanza kwa YDon. YDon nadhani ulivyoondoka ulivyofungiwa na mshangazi wako, YDon ulimwacha na mtoto mdogo. Sasa hivi YDon kaongezewa mwingine. Ana mtoto la miaka 8. Kwanza yule mtoto kwa jinsi anavyoonekana anakula kweli kweli. YDon sasa hivi ana mawazo. Kwanza zamani YDon alikuwa anapika unga nusu. Sasa hivi YDon anapika kilo 1. Umeona bwana alivyokuwa zito? Hilo ndio tusijua na nini. Sasa mkongwe, bora nilivyokuona. Inabidi ukampeleleze yule ndugu yako. Tujue ule mtoto kampata wapi? Mtoto wa nani? Sawa? Kwa sababu yule ndugu yetu yule akili zake kama haziko vizuri. Usikute kashaleta toto lingine la mchepuko ile.
Ah! Kweli huo msiba kwa ndugu yetu. Tena msiba mkubwa sana. Sasa kwa kuwa umesema kijiweni hakueleweki, acha mimi nirudi zangu mtaani nikapumzike.
Ah, unarudi tena mtaani. Yaani kwa kukufungia kwa wiki nzima unaitosha. Ndugu zangu, mimi mishangazi ile ninaipataje? Mimi nashindwa kuelewa. Nishafosi sana kuipata mishangazi, lakini kila kumtongoza anambia tu mtoto mdogo hujatoka hata ubwabwa wa shingo. Sasa nyinyi ndugu zangu mnatumia njia gani kwanza? Na mimi nipata mishangazi unilee mjini hapa kidogo, si unajua? Kama ulifunanepa na mimi nataka ninenepe. Hem, nipe kidogo siri yako.
Wewe mzee tumerudi mtaani.
Basi basi poa.
Vipi tena mtoto mzuri? Nimekwambia nenda kuchukulia chakula. Sasa mbona umetoka? Unataka twende wote?
Hapana, sitaki twende yote. Nimeona muda umeenda sana, ni bora niende nyumbani.
Hey, wewe si umeniambia nyumbani kwenu pajui? Sasa unaenda nyumbani wapi tena?
Nilikuwa nakutania.
Alafu wewe una utani sana. Kwa jinsi ulivyokuwa na maneno mengi hivyo, nitakupa jina, nitakuita Kasuku. Au unalionaje?
Sawa, kwa sababu ya rafiki yangu na umependa uniite Kasuku. Sawa, niite. Na nikimaliza kazi zangu kesho asubuhi nitakuja.
Dunia ina mambo. Sasa mtoto mdogo kama wewe una mambo gani? Na jinsi unavyoongeongea sana hivi, ndio maana nikakupa jina nikakuita Kasuku. Kwa sababu unaendana kabisa na ukasuku kasuku. La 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 nyingi. Sawa, basi ni bora nikakusindikiza nyumbani ili nipajue.
Aka, nenda mwenyewe. Kwaheri.
Da. Huyu mtoto ananifurahisha sana. Kwa sababu ananifanya nasahau kabisa matatizo yangu. Ni bora kweli akawa rafiki yangu. Rafiki Kasuku. Kesho uje tena eh?
Yule kijana ana roho nzuri sana, na nikikaa karibu naye nasikia furaha. Na mtu yoyote atakayejaribu kuniweka mbali na ule kijana nitamuua.